Angalia tu kwenye masuala ya haya mafundisho tuliyoletewa ya Biblia juu ya swala la kuoa, kwamba mwanaume anaruhusiwa kwa kawaida afunge ndoa na mwanamke mmoja.
Ndio. Mmoja.
Yaani ukifunga mwanamke mmoja ndoa kwamba huyo ndiye halali.
Ndio. Biblia ilichokisema, mtumishi wa madhabahuni ndiye anatakiwa awe mume wa mke mmoja, sio wote. Sasa swali la kwanza, hao mapadri nao waliowaambia wasioe kabisa ni nani?
Si ndio hiyo mifumo mingine ni mifumo, wametengenezewa mifumo.
Ya, kwa hiyo mwisho wa siku mapadri waliambiwa wasioe kabisa. Lakini pia kumbuka hawa akina nani, akina Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa na wake wangapi? Ambaye alikuwa ndio baba wa imani. Alikuwa nao wa kutosha mpaka Hajiri kazaa naye ausigero wake. Kamchukua kaenda kumkalisha sehemu. Na Biblia inasema kwamba asimpatie, yani amtunze Hajiri. Yani asimpatie kitu ambacho ni cha ziada, amtunze kama mmoja wa wake zake. Ibrahimu baba wa imani. Sasa kama hatua iko hivyo, hiyo elimu atafundisha nani? Biblia kama Biblia imetoa maelekezo hayo. Biblia imetoa maelekezo hayo.
Yote ya yote ni sawa unavyosema kwamba elimu
Kwa hiyo hiyo elimu sasa nani atatufundisha? Na ilibidi nani atufundishe?
walibidi watufundishe wazee.
Ili swala la wivu nalo sasa.
Wivu kwani unatoka wapi? Wivu ni haki. Wivu ni haki. Kwamba mimi nina wivu kwa sababu ninavyojua mume wangu hataki kuwa na mwanamke mwingine. Waislamu hawana wivu. So nao wanne.
Chochote kinachokuja kutokea ni kwamba bado ni elimu, kwa sababu kama hata serikali ingetangaza, si ndio?
Haki ya wivu ya
Serikali tu tuseme kwa serikali ikatangaza ikasema, jamani, wanawake muwe tayari sasa, aidha ni sheria,
Mtaolewa wawili wawili watatu. Unafikiri wivu utatoka wapi?
wivu hawezi kawepo, kwamba ukiona tu umepata nafasi ya kuolewa na mwanaume mwenye wake wawili, kwa hiyo uwe tayari sasa, uchague mawili, wewe usiolewe au olewe, au olewe na
Hauwezi kuwepo. Unatoka wapi? Jua na wengine watakuja. Au uolewe na wengine. Sasa kwa kizazi hiki kuna wanawake wako tayari wasiolewe, ila kwa muda. Kwa muda lakini kwa sababu atakaa mwisho wa siku ataishia kuolewa tu.
ehe.
Tena badala ndio wewe wa kwanza anaenda kuolewa kuwa wa mwisho. Kwa nini?
Kwa hiyo ni
Ni kwa nini hayo yote yanakuja? Unajua huu mjadala ni mjadala ambao tunaupeleka kirahisi sana, lakini ni elimu ngumu sana. Ni elimu ngumu sana ambayo hii elimu ili ingeweza kutukaa, ilibidi tufundishe tukiwa bado hata hatujajua watu wakioana wanafanya nini. Yaani tumefanikiwa kufundishwa kipindi hicho kwamba watu wakioana huwa wanafanya nini. Tukaelekezwa unapooa unaweza. Waislamu wanasema kuoa ni mwisho ni wanne. Ila Mtume alikuwa na wake 9, mnafahamu? Wake ngapi? 9. Kwa nini alikuwa na 9? Kwa sababu maandiko ya Kiislamu yanasema hivi, yeye ni swahaba. Yaani si ni swahaba, sio anasema, yani ndo ni mtume mpendwa wa Mungu. Kwa hiyo yeye alipewa hiyo zawadi. Na ndio maana hata wanasema Waislamu, atakayefanikiwa kuishinda dhambi akaenda mbinguni, ambao wao wanatumia neno akaiona pepo, yani Jannatul Firdaus, basi hupewa mabikira 12 kwa ajili ya burudiko la nafsi yake. Kwa nini hapo sasa swali, mwanamke naye anapewa nini?
Hana cha kupewa,
Yeye anachopewa ni kuenjoy tu kula maisha na furaha na wengine. Lakini mwanaume ameahidiwa kupewa mabikira 12. Kwa nini mwanamke hakuahidiwa kupewa wanaume rijali 12?
hana uwezo huo, hana uwezo huo.
Kwa hiyo kwa jinsi ya namna ilivyo, sio masomo mepesi. Haya sio mepesi kama tunavyofikiria. Inabidi tuanze kutumia akili timamu, tujifunze kutofautisha na kutambua tofauti. Na hii elimu ni ya wazee.
Ni kweli.
Na wazee wasipotuokoa wakatufundisha, wakatuingia katika mioyo yetu, wakatuelekeza, tutaumbuka.
Sasa kwa sasa hivi wazee hawana nafasi, kwa sababu walio na nafasi ni sisi ambao tayari tumeanza kujitambua.
Ndiyo maana na wao roho zao zinaendelea kututaarifu, waambieni, wataarifuni, haya ni makosa mnafanya.
Yeah.
Mnafanya makosa. Haya ni makosa mnafanya. Hakuna anayelazimishwa kuoa wake wawili. Na ndiyo maana hata mwanzo kipindi wanaishi, kuoa mke zaidi ya mmoja ni kutokana unajitumaje, unawalisha. Sio unatuoa unatutelekeza tu. Hata hatupati chakula. Wengine wanakonda, wanakondeana, hawapati riziki. Huo sio uhalisia wa kuoa katika maelekezo ya jadi.
Lakini labda pengine niulize swali.
Ndiyo.
Si kwamba kuna kuoa wake wawili kwa sababu ya udhaifu wa kuona mwanamke fulani na udhaifu. Ni hali ya kusikia kwamba mimi na uhitaji wa kufanya hivyo, au ni namna ambavyo umeona kwamba niliye naye nina udhaifu, ana udhaifu fulani na mimi niko hivi na mimi nioe.
Ndio unaoa mwingine. Sio jibu. Jibu liko hivi.
Walio wengi anaoa mke wa pili kwa sababu ya tabia za asili za mwanamume.
Mm. Yeah.
Tabia ya asili ya mwanamume ni tendo la ndoa,
Sawa kabisa. Na iko hivyo.
tofauti na mwanamke.
Mm.
Ndio tabia ya asili ya mwanamume, na ndiyo maana mwanaume akibahatika, mpaka mtaa unajua.
Mm.
Unajua kuna mtu ameanza hizi tabia hata ukiwa katika umri wa udogo.
Na ni mm.
Kwa hiyo ni huruka ya mwanamume toka mwanzo wa kuishi, huruka ya kiumbe cha kiume toka mwanzo wa kuishi.
Mm.
Na ndio maana hata ukienda porini utakuta majike 7 yanatembea, lakini dume ni hili.
Mm.
Na yale majike 7 yote yanategemea na hayagombani, yanajua kabisa pana dhambi.
Mm.
Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hayo yote yanajitokeza kwa sababu ndiyo uhalisia wa asili. Sio kwamba fulani labda mke wangu labda sio mzuri au hana hips ndio ni wewe mwingine.
Mm.
Sio hivyo.
Mm.
Yaani hata ungekuwa malaika wa mbinguni mwanaume akakuoa kama ni wa huruka hiyo, hata angeenda kuoa Jennifer Lopez lazima atadanga.
Mm.
Hata angeenda kumuoa nani? Yaani hata angesema hivi, tunakuletea, hebu angalia mapicha ya watoto wazuri, chagua mwanamke kabisa ambaye unamhitaji kwenye maisha yako yote, mwanamke wa ndoto zako. Akampata ni miezi hii. Anasema lakini na kale kabinti jamani, da. Yaani kishaona atasema jamani na kale kangekuwemo. Ndio wanaume walivyo. Kwa hiyo si kwamba okay mwanaume ameenda kuniolea labda mimi ni dhaifu au mimi nina mapungufu. Hamna.
Hamna.
Hamna hivyo. Waislamu wenyewe wana sababu hizo. Wanasema hivi, kama yani kuliko uwe mzinifu, anza kujitathmini, unataka mwanamke wa aina gani? Mwembamba, mrefu, mweupe, mnene au aina gani? Ukishagundua ni wa aina gani, chukua hao wote peleka nyumbani. Ili usianze kuzini. Yaani achilia mbali mambo ya kuzini, kwa sababu hali halisi itakavyoenda kuwa. Ninawakumbusha tena ili mtanikumbusha. 2030 hizi elimu zipo, 2050 elimu hizi zisipokuwa sawa, hakuna atakayekuwa naoa. Tutaishi kama wanyama. Yaani tutaishi kama wanyama kivipi? Mwanamume sawa, mwanamume hana mke, ila yeyote anayemuona barabarani ni halali yake. Akizaa ni mawili, afuatilie kuhudumia au asihudumie, kwa sababu hata huyo aliyemzalisha alizaa pia na wengine. Umeona? Kwa hiyo unammiliki mtu aliyezaa na wengine kwa sababu gani? Yaani huyu unajua kabisa alizaa na wengine, halafu unammiliki wewe, unasema nitaishi naye. Okay, utaishi naye mwezi mmoja au miezi miwili, anaondoka tena, anaenda na mimba yako, anaenda natunza, huko anatunza wengine, wanamsaidia kutunza. Maana yake ni kitu gani? Hatutakuwa na wanawake, ila tutakuwa tunaishi nao, wanaishi kwao na sisi tunaishi kwetu. Kinachobaki ni hobi. Nani atatumika mara nyingi zaidi? Wanaume ndio watatumia mara nyingi zaidi. Kwa nini? Tunaishi hobi. Sasa tukiishi hobi, unafikiri itakachotokea ni nini? Au imefika hatua dunia nzima au Afrika wote tumefanikiwa, wameturoga sasa, uchawi umeshika huu ambao ni wa ugomvi wa ndani, kwamba mnapokuwa kwenye tendo inafika hatua sasa hamuwezi, baba hawezi, mama anataka, baba hawezi. Na amejaribu hata kwa wanaume wengine watatu wangapi, hawana hiyo hatua. Wewe unakaa nayo na unafanya nini? Ndio maana kuna uhitaji wa kujua ninaolewa kwa sababu gani? Kwa nini naolewa? Naenda kuanza maisha kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya familia, ili iweje? Ukishajua hayo yote ndipo utaolewa ukiwa umekamilika. Maana kuna wengine hata mimi wakati sijaoa nilijua unapooa ni tendo la ndoa tu. Ni mambo ya tendo la ndoa na kula na kunywa na kufurahi. Lakini masuala ya kufikiria kwamba kumbe ukioa unaweza ukaumwa mke akakusaidia, yalikuwa sio mawazo yangu. Yalikuwa sio mawazo yangu kwamba ninaoa ili siku nikiugua mke wangu anipeleke hospitali au aniuguze. Yalikuwa sio mawazo yangu mimi wakati naoa. Mimi nilioa najua tunaoana tufanye tendo la ndoa basi. Tunaoana tupate watoto na familia basi. Ila kwamba ninaoa mke wangu ili ikifika hatua nikiwa kilema, magonjwa amenipiga, nimekuwa dhaifu au anaweza kunihudumia chakula. Sikuwahi kufikiria hicho kitu. Kwa nini? Wakati huo pengine akili yangu ilikuwa si ya kufunguka kuwaza hayo. Unakuja kuyawaza unakuta kumbe ndiyo maisha. Aisee, ningekuwa sina mke ningeumbuka. Kwa sababu huu kilema nilioupata, sijui ningeishije. Kwa hiyo tunakuja kukuta ni faida za ziada kwenye ndoa.
Mm.
Ila faida ulizokuwa umezipa priority inafika hatua zinaisha.
Yaani zinafanyaje? Zinaisha. Kwa mfano, unakuta labda watu ni wazee, wazee kabisa, mpaka unamuuliza baba, baba sasa vipi na wewe bado mnakutana na bibi? Anacheka sana, anasema hamna, labda pengine kwa mwaka au kwa miezi mitatu mara moja. Hiyo mara moja yenyewe ni ile tu kama, yani wakati mwingine mnakutana hata hamfiki, yani mradi tu kwamba kama zile za utotoni yani. Maana yake sasa, mbona baba mnakaa wote, mnakaa ili iweje? Hey, mama yako ananipikia, asingekuwa mama yenu washenzi yeye ningekuwa naishi hivi. Kwa hiyo yule baba anaanza kuwapa sifa za ziada sasa ambazo naye wakati pengine anaoa hakuwahi kuzifikiria, kwamba mwanamke akiwa nyumbani anapika, mnakula, familia inafurahi, mnapata wageni, anapikia wageni, panakuwa na furaha.
Mm. Mm.
Hayo hakuna naye yawaza wakati anaoa. Wengi tunaoa tunawaza tutakutana kimwili, tutafanya familia, tutaishi. Ila maswala au labda nitaumwa, labda sijiwezi kabisa nisaidie, au itafika hatua nitapata shida kubwa sana hapa nisaidie. Hayo wengine wanakuja kuyakuta ndani ya ndoa. Eti si ni kweli nani? Eti si baadaye wanakuta kwenye ndoa. Au hujaoa ndugu yangu Godfrey?
Sijai kuwaza hiyo.
Haujawahi kuanza kuoa?
Hiyo unasema hiyo ya kusaidiwa hiyo kupata shida. Sijai kuwaza.
Si bado hujaoa.
Mm.
Usingeweza kuiwaza. Kwa hiyo wengi anajua naoa tu tukafanya tendo la ndoa. Ila sifa za ziada hawajui. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa kifupi tuishie hapa kwenye hili somo. Ni somo ambalo linahitaji akili timamu.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget,
Fadhaget, na Dr. Fadhili Emili. Fadhaget, Fadhaget, na Dr. Fadhili Emili.
yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda. Dr. Fadhili Emili sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
Wa The Fadhaget, Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga.
Dodoma.
Nyote mnakaribishwa.